Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time, karibu kwenye Sport Info, stories za kimichezo ndicho kitu ambacho tunakuletea hapa, update mbalimbali. Nini ambacho wanazungumza wadau wa soka. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans tayari umetamatika na Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 3-1, tukiona ufunguzi wa mabao Mudathir Yahya, lakini pia akafata Clement Mzize na pia Stephane Aziz Ki ambaye hivi sasa anazidi kujiweka mahala pazuri kwenye kuwania ufungaji bora NBC Premier League akiwa anaongozwa na Faisal Salum. Ni mechi aina yake, mechi ambayo ilianza kipindi cha kwanza nyavu yoyote kutotikisika, sio upande wa Namungo, sio upande wa Young Africans, lakini kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi cha majonzi kwa upande wa Namungo, waliruhusu bao 3 za haraka. Na tumeona vile ambavyo mchezo ulivyoenda, tukiona pressure kubwa sana ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaipeleka golini kwa Namungo. Mwisho wao basi bao 3-1 ndizo ambazo zimeamua. Na msimu huu 2023-24 tunaona Dar es Salaam Young Africans amemfunga Namungo jumla ya mabao 4-1, tukisema katika ule mchezo wa kwanza ambao Young Africans ilipata bao 1-0 kwenye dimba la Azam Complex, na mchezo wa leo akiwa pale Lindi kwenye uwanja wa Namungo ugenini akipata bao 3-1, jumla ni bao 4-1. Sasa wachambuzi wameandika vitu vingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na hapa niko na maoni ya mchambuzi kutoka Wasafi Media, anaitwa HansiRafael. Yeye ameandika vitu kadhaa ambavyo ameviona kwenye mchezo huu wa leo ambao umetamatika hivi punde. Sasa HansiRafael ameandika vitu ambavyo ameviona hapa akisema kwamba cool, calm, collected, alama 3 muhimu kapuni kwa wananchi, huku akiwa kileleni kwa pointi 2 zaidi ya Azam na michezo mitatu mkononi na alama 10 mbele ya Simba na mchezo mmoja zaidi. Leo wananchi bila Diarra, bila Gwede, bila Pacome, bila Lomalisa, bila Musonda na Aucho, lakini bado wanatafuta njia sahihi ya kushinda. Hizi ni dalili tosha za ubingwa. Kuna siri kubwa ya hii Yanga Gamondi, ndio maana wamefunga goli nyingi na kushinda mechi kibao kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Yanga ya Gamondi huwa inacheza kwa gia ya kwanza na ya pili ili kuwachosha wapinzani, kisha kipindi cha pili wakirejea huwa wanakuwa na gia ya tatu na ya nne hadi ya tano, huku wakifanya high passing ya kibabe ili kuwatia pressure na kuwafanyisha makosa mengi wapinzani kwenye zoni yao. Silaha nyingine ya Yanga kipindi cha pili, wachezaji wao hawakimbii sana, bali mipira unatembea kwa kasi ya ajabu kwenye space. Get the ball, pass the ball. Hapo magoli huanza kuingia kama mvua. Kumbuka wachezaji wa Yanga wana fitness ya hali ya juu, hivyo ni rahisi kuwateketeza wapinzani. Ogopa sana Yanga kipindi cha pili. Full time Namungo 1 Yanga 3, ndivyo ambavyo ameandika HansiRafael, lakini pia akiandika waraka mfupi hapa kuhusu Stephane Aziz Ki akisema kwamba achana na goli zake kila siku, ila leo tumzungumzie pasi yake ya mwisho, that pass. Kusema kweli huyu jamaa anatoa shule jinsi ya kuachia pasi ya mwisho na kumfanya mshambuliaji afunge kirahisi huku akiwa onside. Aziz Ki kabla ya kuachia pasi ya mwisho anamtazama mshambuliaji wake akifanya mikimbio ya kwenda mbele, kisha anatazama ukuta wa pinzani, halafu anaufyonza ule mpira kwa sekunde kadhaa na kuachia pasi, yani blind side, kitu ambacho ni kigumu kwa walinzi kumzuia mshambuliaji aliyepigiwa pasi. Rejea assist ya kwenda kwa Gwede dhidi ya CR Belouizdad, tazama pasi yake ya mwisho kwenda kwa Mudathiri kwenye goli la kwanza leo. Rejea mechi ya 5-1 dhidi ya Simba na mechi kibao zilizopita, utagundua hilo. That pass, ile pasi ya Laupausa kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki akiwa ameweka fire, akimaanisha ilikuwa ni pasi hatari. Hayo ndio maoni ya HansiRafael ambayo ameandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni yapi kuhusu mchezo wa leo Dar es Salaam Young Africans versus Namungo? Namungo akiwa nyumbani akiruhusu bao 3-1. Niachie maoni yako hapo chini, lakini pointi ya msingi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook.
Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakala wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, ambapo leo hii wanakukaribisha pale KD Car Accessories kwa ajili ya kuweza kujipatia seat cover za magari. Wanashonea na kudesign, wanauza Android radio. Mbali na hapo, KD Car Accessories wanauza spray za magari zenye harufu nzuri kabisa, zile air fresh. Lakini kitu kikubwa pia, KD Car Accessories wanauza LED power light. Watafute kupitia Instagram kwa jina la k.d_car_accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?